Inawezekana hii system ya mamake na Diamond Platnumz ikawa ni system ngumu sana hasa kwa Zuchu kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ukiachana na Zuchu ana wanawake wengine ambao wamezaa nao hapo, kuna Zari, lakini pia kuna Tanasha Donna, lakini pia kuna Hamisa Mobetto na vitu kama hivi hapo. Lakini kwa upande wa Zuchu of course hawajazaa naye, lakini Zuchu ndo mwanamke wake wa ndoa. Sasa ukiangalia katika kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara kadhaa na watu wengi, mashabiki, lakini watu wake wa karibu, inasemekana kwamba familia ya Mama Dangote pamoja na familia ya Zuchu of course haiko sawa, na hili limekuja kudhihirika hii baada tu wanawake wengi ambao wamezaa na Diamond Platnumz wamekuwa na uhuru mkubwa sana wa kuja nyumbani pale ukweni kuwapeleka watoto, lakini pia kuhang out pamoja, lakini pia kuendelea kupiga story na mama mkwe na vitu kama hivi hapo. Lakini kwa upande wa Zuchu ambaye amemheshimisha kijana wake wakawa kwenye ndoa, of course hakuna hiyo kitu. Sasa ukipita leo kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Mama Dangote pale amejaribu kuweka matukio tofauti tofauti ambayo amekuwa akishare nao akiwa yeye pamoja na Esma Platnumz, akiwa pamoja na mkwe wake wa dhati kabisa ambaye amekuwa mara nyingi amekuwa kwa pamoja, na inasemekana kwamba Tanasha ndo fimbo kubwa sana ya kumchapia Zuchu kwa Diamond kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni wanaongea vizuri, wanapiga story na wanakuwa wanaelewana sana. Hata yule Nasibu mtoto wa Diamond Platnumz ni miongoni mwa watoto ambao wanapendwa sana na mama yake na Diamond Platnumz, au sio? So imekuwa hivyo. Sasa baadhi ya mashabiki huko wamekuwa wakituma comment tofauti tofauti na wakiongea mambo mengi sana kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Sasa mimi nakusogezea comment chache hapa ambazo mashabiki wameweza kuzizungumza. Kuna comment hapa inasema hivi, Mama Dangote unachokifanya sio sahihi. Ulipaswa Zuchu pia kumweka karibu na wewe, lakini sio kumtelekeza. Lakini mwingine anakuambia Mama Dangote nakubali sana lifestyle yako, unatisha kinoma noma. Mama Dangote, kwa nini Tanasha tu asifunge ndoa na Diamond? Maana naona huyu ndo amekuwa kama kipenzi chako kuliko Zuchu. Lakini mwingine anakuambia naona kama vile kuna jambo linaendelea hapa, sidhani kama Zuchu anafurahia hii situation. Naona kama vile okay, of course hii nimepita nayo, lakini kuna mwingine pia anakuambia mi naona bora Zuchu tu aombe talaka ili aendelee na lifestyle yake nyingine ambayo alikuwa shazoea. Naona kama Zuchu anazidi kung'ang'ania sehemu ambayo familia haimpendi. Of course kila mtu amekuwa na comment yake, lakini wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo ukanieleza ni kweli hichi anachokifanya mama yake na Diamond Platnumz kuonekana kuwa karibu sana na wanawake ambao wamezaa na Diamond kuliko kuwa karibu na mwanamke ambaye amemheshimisha kijana wake kukua katika ndoa. So inawezekana labda kuna sintofahamu ni yale maneno au ndo tukumbuke kwenye kile alichokizungumza Diamond akasema kwamba aliamua kufunga ndoa ya sirisiri bila kujumlisha au kuijulisha familia yake kwa sababu alishaona kabisa mama yake bado ana upendo ule bora sana kwa mkwe wake Zuchu na vitu kama hivi hapo. E bana, mimi na wewe hatufahamu kile kinachoendelea pale sana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukijaribu kuangalia kwa jicho la tatu unaweza ukaona kile ambacho kinachoendelea. Kwenye upande wako wa comment, dondosha comment hapo, twende sawa.